Kaunti ya Kilifi inaendeleza mikakati ya kuhakikisha kuwa inaepuka majanga yanayoweza kutokea kufuatia tahadhari ya mvua El Niño inayotarajiwa kuanza mwezi Oktoba mwaka huu. Gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro anasema mikakati hiyo inayoendelezwa kwa ushirikiano wa wadau mbalimbali ikiwemo serikali ya kitaifa na shirika la Msalaba Mwekundu inajumuisha kuboresha miundo misingi, kusafisha maeneo ya mito yaliyokwama taka pamoja na kusafisha mitaro inayokisiwa huenda ikasababisha mafuriko. Peter Murgor, mkurugenzi wa majanga wa shirika la Msalaba Mwekundu, anasema kwa ushirikiano na wadau wengine watatekeleza mikakati ya kukinga majanga hayo kwa kutoa taarifa sahihi kuhusu mvua hiyo, huku akieleza kuwa mvua ya El Niño huenda kuwa na faida kwa ukulima.
Hata vijana wao wa kazi mtaani, na huku pia tutaongeza zile areas ambazo tunajua ni shida zimejaa, maybe michanga, maji hataweza kupita ama nini.
We are collaborating together to try and undertake measures in place so that we can take early actions. As you know, anticipatory action using early action protocols and other methodologies is a way Kenya Red Cross is trying to make sure that we are well prepared, sharing information, communication, using early warning systems, and then determining early actions, mapping out areas, identifying high-risk areas, and also not just negative. The Super El Niño brings an opportunity for those people who are in areas that are agricultural that can utilize this rain to be able to produce a lot of food.